Utakuta ndani imeandikwa masomo.pdf.nk kapita. Kwa maana yake tushachezea mafaili, tushaharibu. Fungua Amazing. Unaweza kusoma. Nikwambia unipe pesa utatoa. Tumetengeneza kirusi cha ransomware cha aina yetu. Maana sisi hatujabadilisha extension, extension iko sawa, ila tu data ukiingia ndani uone kinachoendelea. Angalia what this. Tumeharibu eti. Sasa mwingine ataniambia okay mwalimu, sasa unarejesha vipi? Swali muhimu kwa sababu lazima ujue namna gani unarejesha hizi data. Wewe umefuta hata mafaili hapo. Umefuta hapo, sasa unafanyaje? Kurejesha simple. Kivipi? Njoo hapa, uzuri wa kodi ambayo tumetumia sisi kurejesha simple. Okay. Twende sasa hivi kwenye kufanya decryption, kwa sababu ukifanya encryption lazima ufanye decryption, maana yake urejeshe data kama ilivyokuwa. Kwa njia hii ambayo sisi tumeitumia ni nyepesi kufanya encryption. Kivipi? Ni kiasi cha kuja hapa ambapo sisi tumefanya encryption hapa, badala ya plus mwambie yake minus, badala ya plus mwambie yake nini? Minus. Maana yake atarejesha, atafanya reverse. Kwa maana naambia hivi, apitie kwenye hayo mafaili arejeshe hizi data kama zilivyokuwa. Ila take care hapa sasa hivi tukirun tutapata error. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna faili hapa lina peji zaidi ya moja, na hapa sisi tumeweka mwanzoni peji ilikuwa ni moja moja. Acha tutengeneze loop ndogo ya kupitia kila page. Tunaitengenezaje? Mwambie for, kwanza tengeneza urefu wa pages. Nitaambia idadi so sawa len, kisha data dot pages. Data dot pages ni kodi ambayo inakuruhusu kupata idadi ya peji zote ambazo zinapita humu zimeingia kwenye ile faili. Kwa hapa sasa hivi ananigia integer. Alafu njoo tutengeneze loop, mwambie for y in in. Of course itakuwa range kwa sababu hapo utapitisha integer. Integer hata ikiwa kwenye list huwezi kumwambia ingie kwenye list moja kwa moja, lazima umwambie range. Upo? Kisha mpe hiyo idadi, hiyo variable yako itakuwa ni idadi. Njoo tuchukue hizi page kodi za mwisho hizi tuzipeleke mbele kidogo. Kwa sasa hivi tupo ndani hapa. Kodi ya sasa hivi tumemaliza. Kwa maana yake sasa badala ya kuweka sijui plus 1 mwambie ky. Kwa atatembea kwa mujibu wa idadi ya nini? Ya peji zote ambazo ziko ndani ya file. Njoo tu run. Tunatarajia hapa kazi itakuwa imemalizika. Run. Kwa sababu tumeandika hapa ni data.pages, sio ile iliyoandika hii, sio hii. Pages dot pages. Run. Nzuri, tumemaliza. Tupo kwenye kosa lingine. Anasemaje? Njoo tuangalie nini kinaendelea. Kuna faili la mwanzo kaliondosha, ila take hapa inaonekana option ya kufuta ni sio nzuri, angalia alichokifanya. Alafu hii uwezo ukarejesha, inabaki mwambia control Z ukuti kitu, angalia. Kwa nini? Kwa sababu hilo faili halipo, halipo. Kwa sababu umefuta kupitia code, kwa maana huwezi kulikuta kwenye nini? Kwenye recycle bin. Tutarejesha mafaili alafu tutoe maelezo ya hii error ambayo imetokea hivi sasa. Angalia hapa sasa hivi, kwanza hii ya kufuta tutaki, hii hatuitaki, itatupotezea data. Pili ni kwamba tukija tukibadilisha plus, tukibadilisha plus tukaweka minus, tukibadilisha plus tukaweka minus, tukimwambia run hii kodi, utakuta kuna ujumbe umekuja hapa. Ina maana gani? Ina maana hivi, hii program hii FPDF inatumia fonti ambazo zipo katika Latin 1, lakini wewe sasa hivi baada ya kufanya encryption kuna herufi umezifikia zipo kwenye hiyo Latin 1. Tafuta hapa Latin 1 ni nini? Tafuta hapa tuna Latin 1 ya characters. Huyu bwana yeye anatumia fonti ambazo zinatumia huu mfumo. Kwa herufi zake ni hizi. Kwa kama kuna herufi humu haipo au alama, utapata error hii. Tunaitwaje? Kuna mzunguko kidogo, lazima ifanye convert na umuelezee kwa sasa hivi natumia mwandiko mpya. Njia nyepesi nini? Kwa vile ni somo, tunatoa somo, mimi nitatoa hii, nitamwambia atufanyie encryption kwa kupitia namba 4 tu, imetosha. Tusiende mbali sana mpaka tukafika nje ya karakta ambazo haziko kwenye hiyo Latin 1. Tutumie namba 4 kama encryption, afu baadaye kwa sababu kumbe inakuja tena kuna njia nyingine ya kufanya encryption tutaiona, tunaweza tukaitumia. Kwa mwenyewe ukitulia utafanya conversion. Twende kwenye njia ya pili. Sasa hivi nitairejesha hii, nitaifuta hii, mwambia tufutie. Maana sasa hivi somo ni kukuonyesha tu kuwa madamu umefunga kwa 8 my plus, maana kufungua inakuwa nini? Ni kwa 8 hiyo hiyo basi, na isipokuwa inakuwa nini? Minus. Hapa nimwambia afanye encryption lakini kwa namba 4. Njoo tu run, kafanya encryption. Kwa maana yake sasa hivi kama nitakuja nitafungua, njoo tuangalie folder letu kama kawaida. Utakuta kwa vile tumetoa ile kodi ya kufuta mafaili yote kayaweka hapa. Kwa haya tutatoa sasa hivi.
Mwambie atole. Utakuta mafaili kayafanya kama kawaida, kayafanyia encryption ila kwa kodi ambayo ni tofauti na ya mwanzo. Tumepunguza key, yani idadi za key. Mwanzoni ilikuwa 8, sasa hivi herufi 4. Njoo sasa turejeshe nyuma. Kwa kurejesha nyuma hapa simple, mwambie minus 8. Kwa atapitia tena kwenye hayo mafaili kisha atafanyia decryption. Run. Kwa mfumo maana kodi imeisha. Run. Vizuri, utakuta kamaliza kufanya nini? Decryption. Njoo tufungue. Utakuta hapa sasa hivi kuna faili ambalo limefanywa encryption, mbele yake kuna faili ambalo limefanywa decryption. Umeona maneno yamekuja kama yalivyokuwa. Wow, amazing. Hii inasaidia, unajua mwingine hajui faida yake. Unaonaje kama tunatumiana siri, mafaili yenye siri? Ndio wanatuambia mitandao ina VPN sijui na nini, lakini usiamini sana. Siku zote amini kitu chako. Hivyo ushawahi kumwona mtu anashuka kwenye pikipiki anakimbia kwa mguu kwa sababu kamuona simba? Pamoja kuwa mguu wake anaujua hauna spidi kama simba, kwa sababu anaamini alichozaliwa nacho. Je, Mwenyezi Mungu kitu ambacho amekupa yeye kina nguvu. Pikipiki inaweza ikazimika muda wote, vurugu mechi. Mguu huwezi kuzimika. Wanasema cha Mungu si cha mzungu, si ndio? Chukua hiyo kanuni muhimu. Kwa tengeneza mfumo wako mwenyewe. Kwa ukitengeneza kwa mfumo kama huu, data hii hata kama imehakiwa na mtu yote au mtu kaja, kuna watu wanaitwa social engineering, anakuwa ukiwa ndani ya kompyuta. Hawezi kusoma data zako, ataondoka nazo, anafungua, huyu kafanya nini wewe huyu? Atapitia humo, atachukua muda mrefu kujua nini umefanya. Kipindi hiko una program nyingine ambayo itafanya kazi ya nini? Ya kufanya decryption. Tumetengeneza ransomware, huyu ni wa kwetu. Njoo nikupe njia ya pili ya encryption. Tulikwambia tuna njia mbili, si ndio? Njoo nikupe ya pili. Tunamalizia somo. Hii ya pili of course ni kama somo tu, kwa maana hizi tutafuta hizi. Mwenzetu zamani alituambia mwalimu, ukitengeneza mafaili kama hayo tutumie faili la code. Comment alisave ile faili, acha nilisave pale tutalituma kwa sababu nataka tutengeneze hiyo njia ya pili. Au acha nifungue njia ya hapa. Njoo tutumie faili hili kwa sababu nilifungua, huwa naikaga faili ya test, kama kuna kodi kabla sijaanza kuitumia ni test kwanza inafanya vipi na inaendaje, na kama kuna error inatokea wapi. Itakusaidia kwenye kusolve matatizo mbalimbali kuliko kucheza na faili lile lile ambalo unalifanyia kazi. Upo? Njoo tengeneze mfumo wa pili wa encryption. Hii njia tu. Nini? Hapo utatumia njia ya kutengeneza key mwenyewe, ila changamoto yake ni kwamba ukiweka alama yoyote ambayo, yani umeandika alama zako zile katika key, alafu katika faili, katika mwandiko wa user kaongeza alama ambayo wewe hujaiweka, itabidi uiweke. Program italeta error, kitu ambacho hakitakiwi. Wewe ni haka sasa gani? Yani sasa hivi upo kwenye mashambulizi, unakoki mitambo, unarusha bomu inaanguka nyuma yako, kwa hiyo umeumia. Lazima ukirusha, ukitoa shambulizi liwe lenye kufanikiwa. Ndio maana lazima uwe makini. Njia hii inahitaji umakini zaidi kwenye kuweka alama zote ambazo unahisi user atazitumia. Sasa mwanzo ni simple kuliko hii. Twende tuangalie njia hii ipoje. Kwanza utaandika alama ambazo au utaandika herufi zote unazozitaka ambazo user unajua atazitumia kwenye uandishi. Ndio nini? Njoo tuandike. Kwa mfano mimi nitaandika, niandike jina gani? Hiyo ni decryption of course. Kwa nitaambia decryption key. Itaitwa decryption, nitaita decryption key. Hii ndio inakuwa key ambayo inatumika kwenye kufanyia decryption, sio encryption. Key ambayo inafanya encryption ni inayokuja, sio encryption, ni decryption. Kwa hiyo itakuwa decryption key. Andika key zote ambazo, herufi zote ambazo nataka kuziandika. Mimi nitaandika kwa mfano ABC mwisho Z, tutatumia mfano huu afu tuongeze tunachotaka. Nitaambia A B C D E F G H I J K L M N O P Q L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Unakumbuka mchezo wa chekechea? Okay. Hapa nimetengeneza herufi zote. Hapa kuna Y X Y Z. Tumemaliza, tumeweka herufi za chini ndogo zote. Okay. Kwenye encryption unatakiwa utengeneze folder hili hili. Yaani maneno haya uyarejee. Ndio nini? Kwa sababu sasa tutafanya hivi, aje hapa angalie chini kuna herufi gani, achukue herufi ya chini badala ya juu. Akija hapa achukue ya chini. Sasa kama ni hili kuna faida gani? Maana yake badilisha badilisha. Yaani fanya zigzag. Sasa hapo unafanya zigzag, kuna kodi nyepesi ya kubadilisha badilisha. Nini? Tutakuja tuione hapa. Kwanza hili faili natakiwa tulitengeneze katika mfumo wa list ili kila herufi iwe inajitegemea. Hata hapa inaweza kujitegemea, ila itakuwa vizuri kama tutaifanyia list. Unaifanyaje? Ukimwambia decryption Hii nitaifuta, hii sentence nitaifuta sasa hivi. Ukimwambia hii decryption key sawa sawa list, kisha nikamwambia decryption hiyo nikaivuta tena, unajua kinatokea nini hapa? Ananibadilishia mwandiko, uandishi huu unakuwa uandishi tofauti. Ndio nini? Njoo nikuoneshe. Mimi nikija hapa nikaprinti, acha tuprinti na encryption ili uone tofauti. Mimi nitakuja hapa nitaambia hii sasa ni encryption. Hii hapa inakuwa nini? Hii ni encryption. Hii ndio ni herufi ambazo zinatumika kwenye kufungia. Kwa hiyo hapa ni encryption code. Alafu njoo tumwambie atuprintie hizi mbili zote. Ya mwanzo atuprintie ni decryption key na ya pili atuprintie encryption key. Njoo uone tofauti. Mimi nikirun sasa hivi utakuta kaandika, angalia ya mwanzo. Ya mwanzo kuna koma katika kila herufi. Kwa hiyo zinaonekana vizuri, si ndio? Lakini ya pili kaiweka bila chochote. Hizi koma zimetokea wapi? Kwa sababu tumetumia kodi inaitwa list. Katika maneno ya kawaida kuna kodi inaitwa dot split. Pia na yenyewe inafanya kazi hiyo. Dot split inafanya kazi ya kutenganisha maneno kuwa mafungu mafungu. Yaani kwa mfano katika kodi yetu ile ya kodi hii nayo inafanya kazi mfano wake. Njoo tuprint hapa, sijajua kama sijai kutumia kwenye upande huu. No, hii haifanyi kazi huku, hii inafanya kazi kwenye maneno. Yaani mfano kama hapa ningeachanisha hapa, hapa nikaachanisha, ungekuta ameweka listi haya maneno umeona ameyakata mafungu. Inakusaidia gani? Inakusaidia wapi? Kama unatengeneza program ya kutranslate, si katika program yetu ile mpya tumetengeneza, tumeweka mfumo wa kutranslate. Inapo translate mwanzoni ilikuwa tunapata error moja, anakata maneno kwa sababu Google anataka idadi maalum, kwa anayakata yale maneno. Unaweza kukuta neno moja, neno go kachukua G huku kaeka O pembeni, alafu anakuambia oh, hatujawahi kuitafsiri. Yeah? Mbona ieleweki? Inakuwa tena kama makonde. Tukiuliza hatuelewi. Kwa tukagundua kwa sababu huyu analikata neno moja. Kwa hiyo ikabidi tutumie mfumo wa dot split. Kwa hiyo inapoingia inaingia neno zima, kwa anakuwa hawezi kulikata. Upo. Kwa kama itabaki neno, itabaki neno kamili, sio herufi O, utakuwa hujui imetokea wapi. Okay, tumemaliza hiyo. Kwa hiyo tuna dot split na tuna nini? Tuna decryption. Take care, ukicheza na Beautiful Soup utakuta na code inaitwa dot strip, ni vitu vitu tofauti. Dot strip maana yake toa spaces katika upande wa maneno. Okay, tutoe hii. Sisi tumesema hivi tunahitaji hii kodi tuipate tena hapa. Tunafanyaje? Unajua tunafanyaje? Simple. Mwambie atukopie. Hii mwambie afanyaje? Akopi. Unaweza kumwambia hii decryption.copy. Kwa kwanza kaambia hivi, sasa decryption.copy. Copy maana yake tukopie hiyo data hiyo. Kwa ukishaivuta ile neno kwa maana akachukua hizo data kaziingiza huko. Sasa okay, ushatugia hii. Hii tunaitumiaje kwenye kufanya encryption? Vizuri, ndio nikuoneshe. Nitaweka decryption kabla ya kufanya zigzag, tuone nini kinatokea. Tengeneza loop, mwambie for nini? Nitamwambia x katika nini? In hii decryption key. Kwa maana yake hapa ameingiza decryption key zote. Tunataka tufanyaje? Hapo nataka umwambie anapotembea aingie hapa. Acha nikuwekee na ya pili ili ujue nadharia inavyotembea, sababu hapa tuone ndani kuna nini. Okay, tufanye hii ya chini ndio ya kufanyia nini? Ya kufanyia encryption ya chini. Mahesabu yake anakuwaje? Anakuwa hivi. Unatakiwa umwambie program inapoanza aje kwenye decryption, na hapa ndo kaja, si ndio? Akija hapa atafute herufi ambayo user kaiandika. Kwa maana hapa tuingie katika mzunguko wa decryption, tutaingia katika mzunguko wa user. Njoo tuandike input kwanza, kwa tuambia user sasa input. Tamwambia andika neno kwa maana nataka tupite kwenye hapa uzunguko wa user, sababu user ndo katika data maneno yake tuyapitie. Hili neno la kawaida. Hii data ambayo user kaiandika tukipitia, labda kaandika mama, aje hapa angalia m iko wapi, m iko hapa, atusevie ile index ya m. Akisave mara ya pili apite aiandike tena kwa namba ya chini yake, sio ya juu. Yaani sikaione iko hapa. Kwa andike index yake hapa, labda hii ni index ya 10. Kwa katika kuandika sasa kufanya encryption atapita mstari wa pili, atakuja index ya 10, atakuta hapa herufi iko tofauti. Ndio maana atakiwa kufanya zigzag ili zitofautiane. Kwa hapa kama nitaweka 6 maana yake m itabadilishwa, kama nitaweka 5 maana yake m itabadilishwa itakuwa nini? Itakuwa namba 5. Sio mnielewa? Njoo tuweke hivi afu nitakwambia namna gani tunafanya zigzag. Kwa hapa sasa hivi kilichobaki ni tumwambie aje hapa aitafute hii x huku inapatikana wapi. Unajua tunafanyaje? Fikiria kidogo. Je, programming ni somo la kufikiria. Tutatengeneza kitu kinaitwa index. Kwa nitamwambia Yeah, tengeneza index. Index maana ndio sehemu ya kitu kipo. Tutaambia index sawa itakuwa ni hiyo x ambayo user kaiandika. No, itakuwa ni ile decryption key. Mwambie dot index. Kuna code inaitwa dot index, umeona hii hapa. Hii inaruhusu nini? Inaruhusu kutafuta kitu fulani ndani. Kwa sasa dot find. Ile uzuri yake kishapata inakuletea nini? Inakuletea ile namba yake ya ile herufi iko wapi. Upo. Kwa maana tuambia nitafutie nini? Nitafutie hiyo x iliyopita hapo. Yaani hapa simeandikwa M, haitafute M huku iko wapi, kisha anaandikia namba yake hapa. Mwisho sitaandika variable ya mwisho hapa, nitaambia labda mwisho. Sasa tutaifanya iwe string kawaida. Tutaambia mwisho, hii variable ya mwisho iongezee, kwa maana itakuwa sasa plus. Tumesoma si ndio katika lugha C programming, tumesema lugha C ndio mama, kwa ukijua kule ndio hiyo hiyo. Kwa maana hapa tumefanya nini? Hii ni tumeongezea, hii ni assignment lakini ni ya addition, tunaongezea kitu. Kwa tumeongezea, tunaongezea nini? Atuongezee, atuandikie kwenye decryption, kwenye decryption 2, tutumie decryption 2 iwe rahisi tuelewe, kwa sababu tumetumia hiyo kuelezea. Atuingizie katika kupitia decryption 2 apinti index ambayo iko ndani ya index, yani apinti herufi ambayo ipo kwenye index hii variable ya index, kwa sababu hii variable ya index hapa sasa hivi imechukua, tufanye labda a sasa hivi ipo kwenye index gani? Kwenye index 0, si ndio? Kwa maana atakuja hapa pia ataitafuta a chini yake, ambapo index 0 itaandikwa humu. Kwa maana atakuja katika decryption ataandika index 0 ambayo ni a. Upo. Kwa sasa hivi hii program tukirun haituleta matokeo yote tofauti. Kivipi? Njoo tuone. Mwambie print. Ana print nini? Mwambie print mwisho. Ndio variable ya mwisho. Tuambie print variable ya mwisho ili atuoneshe ndani kimeandikwa nini. Njoo tuandike, njoo tuone. Kwa sasa hivi utaona kitu. Maana yake hakuna tofauti. Nitamwambia nikiandika hapa mama, kwanza angalia error ya kwanza ambayo imetukuta. Ananiambia M haipo. Unakumbuka nilikwambiaje? Nilikwambia lazima hizi alama ambazo ziko huku hizi ndizo ambazo zinatakiwa ziwe ndani ya maneno ya user. Kwa hapa inamaanisha nini? User katumia capital letter M, lakini hapa hatuna capital letter M, kwa maana yake error tumeipata. Lazima tuiongeze. Kwa maana ili kuondosha error hii inatakiwa tuiongeze M hapa. Na hapa pia chini lazima tumwambie encryption yake ni nini. Nitamwambia M tena. Kwa mfano, mimi nakupa mfano tu ili baadaye ujue utafanyaje. Run. Tandika tena mama. Sasa hivi itasoma. Utakuta kaandika mama vile vile. Kwa nini? Kwa sababu herufi hizi ndio hizi. Kwa alipokuja hapa ameikuta M ipo kwenye index ya mwisho, akaandika hiyo hiyo M ambayo iko kwenye index ya mwisho. Kwa hapa atakuwa nini? Hii ndio key sasa ya kufanya encryption na hii ndio key ya kufanya decryption. Kwa natakiwa hii itofautiane na hii ili achukue chini yake namba nyingine. Sijui umenielewa? Yaani maana yake hapa katika M nikija nikimwambia 7, katika neno mama tumetumia na A, si ndio? Katika A nikamwambia 8 au 9. Alafu katika M ndogo nikamwambia 8. Unajua kinatokea nini hapa? Katika neno mama ataandika 7, sijui 9, sijui 8, atajua mwenyewe anavyoandika, lakini atabadilisha hizo herufi kwa hizo namba ambazo mimi nimempa. Run. Nitamwambia tena mama. Utakuta kaandika 79 89, maana yake tayari umebadilisha data. Okay, sasa mfumo huu sio mzuri. Nataka kufanya nini? Njoo tufanye zigzag. Sisi wenyewe hapa tutafanya zigzag. Kivipi? Usiende hivi. Kuna njia nzuri ya kufanya zigzag. Mwambie hapa hii decryption 2, tumia variable inaitwa random. Angalia kama utazingatia vizuri. Sisi hapa tumeweka list ya juu, lakini ya chini hatujawekea list na code imefanya vizuri. Kwa maana hiyo list ni mpangilio tu wewe ili uone vizuri wakati unasoma nini kimebadilishwa kuwa nini, lakini sio katika uandishi wa code hakuna tofauti, kwa sababu hapa hivyo itakavyokuwa yeye anapita herufi moja moja, kwa sababu wewe umemvuta kama hii ni array ya herufi, hii ni array of character, kwa maana anapita herufi moja moja, jalishi umewekea koma hujawekea koma. Okay, njoo tuweke sasa zigzag. Tunafanyaje? Mwambie katika hii decryption, mwambie kuna code inaitwa random, kuna code inaitwa random ambapo hii random ipo kwenye kuna library inaitwa import random. Kuna hiyo library inaitwa random. Mwambie random dot shuffle, kisha mpe list ambayo unataka kuifanyia shuffle au string. Kwa hapa nitamwambia ni decryption 2, ataifanyia shuffle, ataifanyia random. Random ndo nini? Maana yake ataichanganya changanya. Sasa umeshakuza mchezo wa kete, umechukua kete afu unazifanya ndo kazi ya random, yani inafanya inatikisa tikisa. Tumeshafanya random. Sasa hivi hapa tukiprint utakuta kodi za juu na za chini ziko tofauti. Ziko nini? Tofauti. Okay.
Njoo nimwambie aniprintie hii decryption 1, kisha aniprintie na hii decryption 2. Nitaambia hii decryption 2. Hii decryption 2 pia tuiwekee list ili iwe ijipange vizuri. Kwa hivyo itakuwa ni decryption 2. Right? Anasema hapa kwenye random hapa kuna kitu. Inamaanisha baada ya kuiwekea hivi imekuwa ni string ya kawaida, ameshindwa kuifanya zigzag. Njoo tuiwekee baada ya list, kwa sababu kaitenganisha sasa hivi. Run vizuri. Kwa list kumbe inasaidia kwenye random kuondosha nini? Kuisoma string kama ni string moja, kwa anasoma kama ni list. Upo eh? Okay, njoo tuandike neno. Mimi nitaambia tena mama, afa tuoneshe kafanya vipi. Of course hapa data zitakuja kinyume. Run. Hapa tumefanya encryption. Angalia tukifanya neno mama kaandika BT. Kwa nini? Kwa sababu kakwekea hapa key ya juu ambayo ndio imetumika kwenye decryption ndio hii. Ya chini yake ilikuwa nini? Kwenye M kubwa ni sawa na B na kwenye A sawa na I. Mbona anapofanya hii ndio inaitwa random, kafanya random. Okay. Kwa kaandika hivyo. Na M ndogo sawa na T na I ni I, kwa maana imekuwa nini? Na A ni I, kwa maana imekuwa BT. Imekuwa BT. Sasa take care. Uhatari wa somo hili ni kwamba wa njia hii key zina change kila baada ya sekunde, ndio nini? Yaani kila ukirani program key imechange. Yaani hapa sasa hivi nikirani nikimwambia hii bit anifanyie decryption, siwezi kufanya decryption, ataiharibu tena. Kivipi? Kwanza ili ufanye decryption inakuwaje? Njoo kwanza tuandike tena na mama afu nikwambie decryption unafanyaje hapa. Decryption ya kweli inakuwa hivi. Unatakiwa ubadilishe ya juu iwe chini, ya chini iwe juu. Ya juu iwe chini, ya chini wapi iwe juu. Kwa maana unaweza kubadilisha hapa au unaweza kubadilisha huko juu. Kwa maana inawezekana ukafanya hivi, hapa decrypt 2, hapa decrypt 1. Ndio tumwambie hapa tufanyie hii decrypt 2 na hii hapa iwe decryption ya kawaida. Hapa tayari tumefanya nini? Decryption inaenda kinyume. Sema sasa kwa mfumo huu hapa, hata ukitumia hivyo, ukija ukamwambia hii bit, data bado itakuwa encrypted. Unajua kwa nini? Ilibidi hapa irudi M, lakini angalia karejesha nini? Hajarejesha M. Kwa nini? Kwa sababu mwanzoni ilikuwa A sawa na I, si ndio? Yes, hapa A sawa na I. Hapa sasa hivi imekuwa A sawa na P. Kwa nini? Kwa sababu umerani upya kodi. Ndio hatari wa kutumia random. Sasa ina maana gani? Ina maana hivi, kabla hujafunga program yako lazima key uisave. Key hapa iko wapi? Key yako hapa ya kufanyia encryption ni hii. Angalia katika kupata key hapa inakuwa ni kinyume kinyume. Mwanzo tumesema hii decryption, si ndio? Hii ni ya decryption. Lakini hapa kiukweli ni kwamba key yenyewe ambayo imetumika kubadilishia maelezo ni hii. Kwa natakiwa hii key iwe thabit, lakini pia ufanye zigzag kinyume kinyume. Ndio nini? Acha tutoe kodi ya random, alafu sisi tubadilishe baadhi ya herufi humu. Tubadilishe E7, hii A tuite labda 7, ndio natumia A kama mfano. Hata hiyo random, lakini tu save hii code. Anatakiwa hapa hii key baada ya kuipata isikaivuruga. Baada ya kuipata anatakiwa aisave sehemu ili baadaye tuitumie. Sababu bila hivyo ataharibu. Yaani baada ya random kufanya sharp, hii key aisave sehemu. Njoo tuisave sehemu, tuisave wapi? Mwambie, nitaambia backup key itakuwa ni backup key sawa sawa decryption 2. Kwa hapa nakusudia hivi, atusevie hii decryption ya pili. Wakati wa kufanya decryption, maana yake sisi tutaiunganisha hii backup key na hii nyingine kabla program haijafanyaje, haijakata. Hapa nitaambia hivi, lazima tuweke loop hapa. Hata tufanyie loop, atuwekee loop, mwambie while true, tuambie while true ili program isikate kabla hatujamaliza mambo yetu. While true, hii program ianze loop. Kwa hata tuwekea loop, ingia ndani kidogo, tuweke kitu ambacho kitakata. Hii mwambie if nini ile user sasa labda nini, tuandike neno stop yet stop. Ikiwa neno stop a break code, kwa code loop itaisha. Njoo tuiangalie hapa, tunatarajia nini? Tunatarajia hivi, mzunguko wa mwanzo kashafanya decryption, atatukopia hii hizi hapa ziko juu, hizi tuziweke juu hapa, sio sehemu yake, weka hapa juu. Hizi ni variables za kawaida za kazi zikae juu, zinakuwa zikae juu.
Mzunguko wa mwanzo kashatengeneza key. Hiyo key aliyotengeneza atatusevia chini kwenye backup. Ili kwenye mzunguko wa pili tunatakiwa tuitumie hiyo backup katika kufanya nini? Decryption. Kwa hapa tutatengeneza tena decryption. Kabla ya kufika kwenye hapa chini kabisa hapa tushamaliza decryption. Tambia user andika neno la kufanyiwa decryption. Taandika tu kifupi au utaambia to decrypt. Niambia andike neno kwa ajili ya kufanya nini? Decryption. Inakuwaje? Mzunguko huu huu. Chukua hii 4x tena, for loop hapo, atapita kwenye decryption 2. Sasa hapa kodi ya decryption hapa iko wapi? Maana yake unatakiwa ufanye zigzag. Hata tuirejeshe kama ilivyokuwa mwanzoni. Key ya mwanzo ilikuwa hapa, key ya pili ilikuwa hapa. Haya, katuingizia hizi ni kama mwanzo ilivyokuwa. Kwa nataka tuibadilishe. Tuibadilishe nini? Tufanye vice versa. Vice versa maana yake anatakiwa iwe juu, iwe chini. Sasa hapa itabidi iwe Inatakiwa alinganishe key, mnachanganya yote. Huyu sikabadilisha hapa, kwa mfano hapa kuna 7 kaeka M. Kwa kinyume chake anatakiwa tuigeuze geuze. Sasa madamu hapa sasa hivi hata kama ukigeuza geuza utapata error kwa sababu umefanya kodi ya nini? Ya random. Natakiwa hii kodi ya random ikae sehemu ya nini? Ya key ya mwanzo ambayo ilitumika kufanyaje? Kufanya decryption. Hii ambayo ndio encryption yake. Kwa maana hii haichange, hii ita change. Decryption tulisema hii iwe juu, hii iwe chini. Kama nitamwambia hii tufanyie iwe ni backup key. Hii backup key ni decryption 2. Unaweza kaambia pia dot copy kama inaweza ikaleta matatizo kwenye namwambia tuambie, acha tumwambie afanye dot copy vizuri ili aingize kama copy kule kwenye backup. Alafu tuje hapa tumwambie atuwekee hii backup key kae hapa dot index. Umeelewa nini hapo? Maana yake ile key ya mwanzo ambayo tulifanya backup ndio tutaitumia kwenye kufanya decryption. Hapa njoo tu print kodi ya mwisho. Kashafanya decryption, njoo tumwambie atuprintie kama kawaida, tarudi pale pale kwenye mwisho sababu ni kodi mpya. Tarudi hapa. Okay, run. Tamwambia mama. Kaandika ZB. Umeona imechange kwa sababu key ni tofauti, imefanya zigzag. Okay, nataka nifanye decryption, mwambie Z B C B. Run. Anatakiwa ije neno, inatakiwa lije neno mama. Wow, kafanya tena decryption. Kwa backup tulivyoitumia ni tofauti. Tuigeuze. Kwa utafanya hivi, kwa hapa hii itakuwa juu, afu iwe backup key. Ndio tumwambie tena run mama. Run imeandikwa GX WX. Run. Vizuri. Utakuta katwambia GX kairejesha kwa nini? Kwa mama. Njoo tuandike vizuri hapa, kuna mvurugano. Kuna kitu kinajiprinti mara mbili. What is that? Ah, kwa sababu tumemwambia atuongezee. Tumemwambia tufanyaje? Atuongezee kwenye hii mwisho. Kwa maana hii mwisho hapa inaongezewa data madam program haijakatwa. Kwa hapa tumwambie wakati ana print atuambie end ili tuone vizuri maneno. Sawa sawa nini itakuwa, tuweke neno sawa sawa. Kwa maana itakuwa hivi, atatuandikia neno lile tuliloandika kufanya decryption, tulilofanyia encryption, atatuandikia neno ambalo tumelifanyia decryption baada ya hapo. Run. Program imeisha. Kama umefika mpaka hapo hongera. Somo lilikuwa refu mama, ila limeshiba. Litakusaidia mbele huko kwenye kutengeneza mambo ya password, hata kwenye program. Sasa hivi watu wanatumia encryption kwenye kutengeneza key. Run. Kwa hapa mama amekujaje? Mama amekuja JPNP. Kwa hiyo nikiandika JPNP anatakiwa niletee neno mama. Anasema JPNP sawa sawa mama. Sijajua hapa kafanya nini. Hii sawa sawa kaiweka mbele kisha kaja kaandika andika neno. Sio tatizo, sisi tumefika mwisho. Haya, hatuwezi kulitofautisha kwa sababu inahesabika neno moja. Hajaweka kitu kati yake. Yaani wakati anaadi hapa maneno ameongeza moja kwa moja. Kwa kuweka sawa mwenyewe fikiria utawekaje sawa, natakiwa maneno wakati anayaongeza baadaye uyapitie kabla hujayafanyia decryption, ima uyafute uyaanzie upya. Ndio nini? Yaani maana meza nikaja hivi nikamwambia hivi katika decryption hapa hapa sikashamaliza kashaongeza. Ata print atafanya nini? Wakati anafanya kazi hii nitaambia mwisho sawa sawa Kadha. Kwa maana yake hapa inamaanisha nimefuta data zilizokuwepo mwanzoni naandika data upya ambazo zinatumika kwenye nini? Kwenye decryption. Acha niandike stop tumalize somo. Maana yake somo kuna njia ya kumalizia iliyo na ladha eti. Mwambie la mama. Kwa hiyo tuandika ni J ni Q E R A, nitamwambia Q E R A. Kwa vile tumefuta, kwa maana ataingiza tu neno mama mwisho. Utakuta kaandika mama ama iandika neno, kwa sababu tu hapa tumeweka hii kaunganisha na kodi ya juu. Tunarejea tena. Hii ni NK. Tunalenga wewe uwe modern professional. Ilikuwa ni mfano tu namna gani tumetengeneza kirusi chetu cha ransomware ambacho kiingia ndani ya kompyuta yako ukibonyeza mara mbili umeumia. PDF zote zinabadilishwa zinakuwa encrypted. Kama unataka kujifunza masomo ya programming au kompyuta kiujumla, unataka kuicontrol, jaza form. Njoo uwe modern professional. Asante.